Wana Azam nao pia wapo bwana hapa mjini Kigoma, kwa sababu tunamwona brother naye yuko hapa mwana Azam. Hatujui kama ni mzao hapa ama naye kasafiri kutoka Chamazi. Mambo vipi bro?
Safi sana.
Bwana, tuambie kwanza, wewe umesafiri na Azam kuja huko au ni mzao hapa hapa Kigoma na uko hapa zao Kigoma?
Mimi ni mzao hapa pa Kigoma.
Ndio, umekula jezi ya Azam wakati huo Azam kaja kucheza na Mashujaa na uko hapa maeneo ya uwanjani. Hem, tuambie kwanza wewe utakuwa timu gani?
Mimi timu yangu inajionyesha tu moja kwa moja.
Eh bwana. Sawa, tuambie namna ambavyo
Mambo lazima uwe nazo Mashujaa kwa sababu wao wako nyumbani na Azam ipo ugenini. Kwa hiyo tumekuja, watatukaribisha vizuri, ikiwezekana tutawafunga.
Shabiki wa Azam mmejipangaje kukabiliana nao?
Azam ni timu nzuri, ni timu ambayo imepoteza. Kwa nyumbani wako vizuri, lakini tuna uhakika timu yetu iko vizuri.
Young Africans na Azam FC pamoja
Na hapa tena nalijibu kwa mara nyingine. Na mtu mwenyewe. Kuna mtu anaanza kupenda timu. Kwa hiyo timu niliangalia vigezo vyangu ambao
Azam FC. Pengine Azam
Kwanza nikukosoe kidogo. 3-1. Kupoteza mpira ni kushinda, matokeo ya pili ni watu kutokana na pressure kubwa, hapana. Ni mpira.
Lakini pia shauku yako kubwa ilikuwa kuwaona kina nani?
Wa nyumbani, Sospeter Bajana yuko vizuri. Na Sheikh Sidibe wote wako vizuri. Mchezaji fulani hapana. Wote ni wazuri.
Yeah.
Ika kwa timu tu jinsi mpira matokeo.
Tanange wa leo wewe.
Ima hakufanikiwa yeye kufika huku kutokana na kwa hiyo
Leo mchezo.
Unapita njia ya maji.
Bugaga.